Mimi nimekuja huku Saudi last year, ndio niko na 6 months. But hii nyumba yenye niko, Mwarabu wangu amekuwa akinitumia kila siku, ananitumia mbele, ananikula mkundu na ananikula na huku nyuma. So mimi nikijaribu kuongea, ananiweka bunduki kwa uso, anataka kuniua. So mimi nimesema siwezi nikakufa. So nilikuwa nataka tu kama unaweza kunisaidia, unisaidie tu, unisaidie ama watu wanisaidie na mawaidha, kwa sababu mimi nimeshindwa nifanye nini Senje. Senje, huyu mwanaume ananikula mkundu, alafu ananiweka mkono tena kwa mkundu yangu. Nikienda kutaka kukunya inakuwa shida, nikienda kutaka kususu inakuwa shida, alafu ananiambia mimi ni mlambe hiyo kitu yake, na ukiangalia hiyo kitu vile inakaa Senje, nikaa iko na magonjwa. Amenifungia kwa nyumba, niko na shida mingi sana Senje. Sahii amenipea mimba, niko na mimba na najaribu kumwambia, ananiambia nikijaribu kusema ataniua. Sasa ameniforce niambie bibi yake ati mimba nilikuja nayo kutoka Kenya. Sasa sahii ndio inafanya nini? Ndio inatoka, ndio imeanza kutokelezea. Senje, nilikuwa naomba tu usaidizi wako uweze tu kunisaidia venye unaweza tu kunisaidia. Kama utaweka tu hii voice note yangu public, watu wasikie, watu wanipe mawaidha. Milango zote zimefungwa, kila asubuhi akiamka, usiku anafunga, asubuhi anafunga. Tunashinda kwa nyumba kama nimefungiwa kwa room. Napewa chakula kama mbwa. Sasa tunashindwa nifanye nini Senje? Senje, naomba tu nisaidie.
Guys, I think mumeweza kusikiza hiyo sauti ya huyo msichana. Huyo ni msichana ambaye anajaribu kuambia CJ hamsaidie sababu mahali yako ama mahali aliangukia akiwa Saudi, ni mtu mwenye ako Saudi for 6 months now. So huyu msichana alienda akaangukia nyumba zenye tunasemanga nyumba za kibahati baya. And so akiwa kwa ile nyumba anafosiwa kufanya mapenzi na mwanaume wa yule nyumba. I think mnasikia akisema that anamfanya mbele, anamfanya nyuma. Sijui kama mmesikia hivyo guys, which is so bad, yenye ni kitu baya sana. So huyu ni msichana mwenye analilia CJ hawezi kumsaidia. I think kila mtu anajua CJ. And so guys, if it comes to such a situation, mimi nasemanga guys, mkiangalia wale watu wenye tunasema ni makemboi nje, labda kuna mtu ako kemboi sababu alikutana na situation kama hiyo. Labda kuna mtu alikemboi akitafuta usalama wa maisha yake. Guys, I don't advise watu kukemboi, but kuna situation inafikanga before ukuje kukubali, sababu ile time ya kwanza ndio ukubali, hawa watu hawakuonyeshangi ubaya. Yule mtu ataanza kukupembeleza, yule mtu ataanza kukuonyesha urafiki, and before ikuje ni kwa time kama hiyo. Guys, I do tell people it better ukimbilie usalama wako, it better utoroke. Hata kama ni kutoroka, uende ukatafute ofisi ukuwe umeshatoka kwa ile nyumba. Kama hautabahatika kupata ofisi yako, utapatana na Wakenya nje, watakusaidia kuliko ujikute in such a situation wakati mambo imeshafanyika, ndio sasa na wewe umeanza kulilia watu wakusaidie wakati umeshaharibiwa. Wakati maisha yako iko pale hatarini kabisa, mahali unaweza saidika ama ukose kusaidika. Sasa hii huyu msichana amesema ako na mimba na ameambiwa aseme sio ya huyo mwanaume, which is right. Anafaa aseme alitoka nayo Kenya, ndio at least aweze kufanya nini, aweze kusaidika kurudi kwao. Lakini guys, Mwarabu ni mnyama, Mwarabu ni shetani. Mwarabu hata huyo mwenye unaona akikuchekesha, akikwambia venye anakutaka, venye anakupenda, hata huyo mwenye unaona smile yake kila siku, Mwarabu kukugeuka ina taking second or half a second. So by the time ukuje kukubaliana na hii maneno, ni afadhali tu utoke na huko uje ukafanye kazi. Kuna watu walitoroka si ati sababu walitaka, si ati sababu walitaka pesa mingi, ni venye walikutana na hard situations, wakaangalia wakaona, hapa sitangoja kifo, it better nitoke niitangwe hiyo jina Kemboi huko nje. So guys, watu wa learn kujirescue, watu wa learn kuokoa maisha yao. Don't wait until it happen.
Sababu ukiingia hizi nchi nini, maagent wanakosa kutusaidia. Unaweza pigia agent uone hata kusaidia, unaweza mpigia akwambia ataongea na huyo boss. And let me tell you, kuna kitu boss akiambiwa direct atakutenda. So mimi naambianga mtu, I don't advise people to run away, lakini ikifika ni such a situation, kimbilia usalama wako, sababu huyo mtu hawezi kuja tu mara moja akwambie tuanze na muanze. Ni lazima aanze ile kupembeleza. Are you getting me, guys? Ni lazima aanze ile kukuleta karibu, ndio na wewe ukuje ukubali. Na sababu hata kama ni kwa hiyo room hautafungiwa mara moja ati umerushwa umefungiwa, it takes time. Na sababu umekuja ukajua hivyo direct, acha kungoja until uingie kwa hiyo room, acha kugonja until it happens. Acha kungoja mpaka ile siku ati utagongwa na hiyo bunduki ati ndio sasa utolewe pale ukiwa maiti. Toka, kimbilia nje, kimbilia usalama wako. So guys, let us think and think twice. Tuokoe, okoa maisha yako, tuokoeni maisha yetu, sababu kama sasa hii unaangalia, unaona mtu andi anashindwa, nitasaidia wapi? Nitasaidia wapi? Nitaingililia wapi? Nitaisaidia aje? Are you getting me? So guys, kindly, I said I don't entertain keboys, but some situation mi nitakwambia kimbilia usalama wako. Guys, thank you so much for tuning in. I love you so much. We meet to the next video. Bye.